Tumeomba na kuamini. Basi tunaanza kufundishana Ufunuo wa Yohana 3. Tutasoma kuanzia mstari wa 3. 3 mdogo mkubwa mdogo 3 pia. Kama tumepata tuendelee ama na tusome.
Tasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Kitabu ni Ufunuo wa Yohana 3 mstari mdogo 3. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako.
Wanasema ya kwamba tumeanza mwaka, na wakati tumeanza, kumbuka kila mtu vile uliitwa na vile uliokoka, na ukuwe na msimamo wako. Usiangalie rafiki, usiangalie mtu, jiangalie wewe na Mungu wako. Maana Biblia inasema usipokumbuka vile uliokoka, ni rahisi sana kuchanganyikiwa na kupotea na kuacha njia.
Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasiotia mavazi yao uchafu.
Wanasema kwamba katika hekalu la Mungu watu wote sio watakatifu na watu wote sio wabaya, bali wewe mwenyewe ni kujiangalia na ukae pale ukijua umekaa katikati ya watu tofauti na mawazo tofauti na kabila tofauti. Sasa wewe ni msimamo wako na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen. Nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe,
Wanasema kwamba watu ambao wamechaguliwa, wakakombolewa, wakaokoka, wakabatizwa, wakatubu, hao ni watu wamekaa katika utakatifu na wanaendelea kumtukuza Bwana na kumtumikia katika utakatifu. Tuendelee.
wala sitalifurahi kamwe jina lake katika kitabu. Sorry. Kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifurahi kamwe jina lake katika kitabu.
Wanasema kwamba kama utashika hili neno na kusimama imara na kuendelea, jina lako halitafutwa katika kitabu cha uzima wa milele, bali litaendelea kukaa pale, na likikaa pale kila jioni, kila asubuhi, Mungu ama malaika wanapotumwa wakilisoma, na maisha yako inaanza kubadilika. Kama kuna mtego mbele inatekuka, kama kuna laana zinaondoka, maana jina lako bado liko kwa kitabu cha uzima wa milele.
Nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake.
Hata kama watu watakutambua katika kijiji, hekaluni, kazini, lakini Mungu atakutambua kwa sababu ya kunyenyekea kwako na utakatifu wako.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho aiambia makanisa.
Wanasema wakati Yohana alikuwa akiongea, alikuwa anajua kuna watu hawasikii, lakini kuna watu wachache wanasikia. Kwa hivyo wale ambao huwa wanasikia Injili, Mungu awabariki na waendelee kushikilia pale, na wale hawasikii tusiwahukumu, Mungu mwenyewe atakuja kuwahukumu katika matendo yao.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiye anenaye yeye aliye mtakatifu, aliye wa ukweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenyewe kufungua wala hapana afungaye.
Yaani Mungu akifungua baraka zako, hata wajao wainuke, hata watume majini, haziwezi kufungwa. Maana anasema yeye ndiye ako na ufunguo wa kufungua na kufunga. Kwa hivyo tunapokuja kanisani tunakuja kuomba kufunguliwa, hatukuji kuomba kufungwa. Mahali tumefungwa tunapoingia hapa tunakataa. Na tunaambia Mungu tufungue katika maisha yetu. Tunaambia Mungu fungua watoto wetu, fungua biashara yetu, fungua kanisa letu, fungua watumishi wetu. Maana tutaki kufungwa. Haleluya. Kama walifunga shindwa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Tuendelee.
Naye afunga wala hapana afunguaye. Na yajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambaye hapana awezaye kufungua. Na kwa kuwa unaweza nguvu kidogo, nao umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
Wanasema ya kwamba wale ambao walishika neno la Mungu hawakulikataa, hawakulichafua. Mungu anawajua na anajua matendo yetu kila mmoja. Vile tunakuja hapa, mimi wanaambia watu sasa, unaogopa bwana yako, bibi yako, ogopa Mungu. Maana hata ukiogopa nani, Mungu anakuona. Na yeye ndio mkubwa kwa kila mtu. Usiogope mkubwa wako, usiogope bwana
La Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio,
Kuna watu ambao wanasema kwa kanisa, Bwana Yesu asifiwe, mimi nimeokoka, mimi ni mshirika, lakini matendo yao ni mabaya. Lazima tukue nao. Haleluya. Na wewe mwenyewe jitoe ndani yao, usikatae kutembea nao, usikatae kukula nao, bali kataa tabia zao. Bwana asifiwe. Tabia zao peke yake ndio utakataa. Tuendelee.
bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kuja kujua ya kuwa nimekupenda.
Wanasema kwamba kuna siku ukiwa utasimama fahamu, usimame imara, ujiite nimeokoka, adui zako watatumwa na Mungu mwenyewe wakuje chini ya miguu yako, wakupigie makoti, wanyenyekee, wakuombe msamaha, kwa sababu Mungu ndiye atawaamrisha hao watu kukuja, si ati wewe. Bwana asifiwe. Na wakikuja wataanza kusema fulani alikuwa anapanga hivi, fulani alikuwa anasema, lakini Mungu ndiye atakuwa amewaamrisha kupitia kwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Endelea.
Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakurudia, nitakulinda kutoka utoke katika saa ya
Wanasema kwamba Mungu atakulinda utoke katika ile saa mbaya ambayo shetani atakuwa ameinuka nayo katika maisha yako. Mungu atakulinda. Haleluya. Mungu akikulinda, hata maadui, hata nini ifanyike, haitakufikia. Ndio sababu Isaya alisema hata mwali wa moto peke yake hautakugusa. Mungu akiwa amekulinda hautakugusa. Mungu akiwa ndio baba yako hautakugusa. Maadui zako hawatakuweza. Sasa tujikaze katika maombi. Ndio tumeanza mwaka. Usiangalie huku na huku. Usiangalie wanasema nini. Usiangalie sina kitu kwa mkono. Usiangalie watoto wangu watasomaje. Angalia Mungu na umwambie kile kitu ambacho siwezi, Baba unaweza. Kile mimi siwezi, wewe unaweza. Haleluya. Kwa sababu mtu mwingine alisema hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza. Usiwe na haraka. Bwana asifiwe. Hata ikichukua muda, kuwa na imani itawezekana.
Utoke katika saa ya kujaribiwa ili iliyo tayari kuijilia ulimwengu wote.
Wanasema hii dunia yote kuna majaribu inakuja. Uwe bishop, uwe pastor, uwe nani, lazima kuna majaribu huwa inafika mahali inakuja. Hata sisi watumishi huwa tunajaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanasema wakati majaribu inakuja na uko na imani, Mungu anasimama na malaika zake wanapigana kwa niaba yako, na wewe umetulia tu. Bwana asifiwe. Ndio unaona tukikuja hapa inafaa tulie, tuombe kabisa. Kama umefika kanisani, kemea udhaifu, omba, lilia Mungu mahali hapo, lilia Mungu kabisa, ili hizo nguvu siendelee kukulinda. Bwana asifiwe. Hizo nguvu siendelee kupitia katika hali ngumu ambayo utakutana nayo. Bwana asifiwe. Endelea pale.
Uwajaribu wakao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akajitwaa taji yako.
Yaani kuna watu wanapenda tu kuachilia. Kama kuna kanafasi umepata, kama ni kuimba, kama ni kucheza keyboard, kama ni kuhubiri, usikubali kunyang'anya. Hata ukiimba watu wakikuangalia vibaya, imba. Hata ukihubiri watu wakisema maneno, hubiri. Haleluya! Sababu anasema usikubali mtu akunyang'anye kile Mungu amekupea. Hiyo ni yako kwa mia kabisa. Huyo mwanamke usimwache aende. Ati unatafuta wengine. Huyo mzee wetu tulia na yeye. Haleluya! Watu ambao wanasema waje aende nitaoa, wanawake ni wengi, hawana bibi, watakufa bila bibi. Kwa hivyo wewe kile umepata shika. Haleluya. Na ushike kabisa na ukae pale. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukawachilia. Hata mimi siwachilii injili. Hata kama sitahubiri hapa nitahubiri kwingine. Haleluya. Wakati unawachilia kile Mungu amekupea, mapepo nayo inakunyakua. Usiwachilie. Haleluya. Na usikatae watu kukuongea. Waje waongee. Haleluya. Kwani wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Usiogope yale inatendeka ulimwenguni, wewe endelea kusimama imara. Soma Hapana.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa.
Amen. Wanasema washiriki ambao wanakuja kila siku. Umekaa kwa miaka 20, miaka 30 ngapi? Wewe yani ni Mungu anasema wewe Mungu amekufanya hapa uwe nguzo. Sema mimi ni nguzo. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni nguzo. Yaani Mungu amekufanya ukae kanisani uwe nguzo la kanisa yake. Hiyo ni baraka kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani una shughuli ya uhangaiki huko tu. Sasa wewe ndio umekuza kanisa. Mungu akubariki sana. Tuendelee.
Yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Israeli, Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Kama uko na masikio, nimehubiri yale nimetaja, umechukua yako, chukua ikusaidie. Na Mungu amana wabariki. Tusimame, tusimame. Tunataka kila mtu aende mbele ya Bwana. Oh, haleluya. Enda mbele ya Bwana mahali umejua umepungukiwa. Nakuja mbele yako. Neno lako limepiga waliosikia ni wajenge na kuwabariki. Wale wakusikia badilisha imani yao kuanzia leo, wasikie neno lako na watubu na kubadilika. Maana